Habari za leo. Leo nitaenda kuelezea maana ya faili, folder na jinsi gani unaweza uka create file na uka create folder pamoja na kumove au kucopy kitu kutoka kwenye file, kutoka kwenye folder moja kwenda folder nyingine. Kwa hiyo nikiwa na kompyuta yangu kama hivi, file manake ni kitu fulani. Kwa mfano kama hivi kwenye kompyuta unavyoiona hii picha hapa, hii ni file, hii ni file, hii ni file, hii ni file, hii ni file. Lakini folder inakuwa ni mkusanyiko wa vitu. Kwa mfano unavyoona hii hapa, hii nikifungua unakuta ndani kuna vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vimewekwa. Kwa hiyo ni kama unakuwa umeweka vitu kwenye fungu au kwenye kundi fulani. Kwa hiyo sasa itategemea na wewe utataka uweke nini, uweke picha, uweke nyimbo, uweke video, uweke audio. Lakini kiufupi ni kwamba file inakuwa ni moja. Kwa mfano likiwa kama hii ni folder, nikifungua, niki double click humu ndani unakuta hii folder liko na nyimbo, kwa unazikuta nyimbo hizi hapa. Niki double click nyimbo nakuwa na play au na open na program fulani. Kwa hiyo nataka pia nielekeze jinsi gani unaweza ka create folder. Sasa kwa mfano hapa nilipo hapa nipo kwenye desktop. Kwa hiyo hapa na right click, naenda kwenye new. Nikienda kwenye new hapa inaniletea vitu mbalimbali. Mimi nataka ni create new nini? Nakuta kuna new Microsoft Word document new. Naenda kwenye new folder. Nikienda kwenye new folder unakuta wananiletea new folder hii hapa, lakini ina jina. Mimi nataka niweke jina langu. So let's say naweka hii jina new folder, let's say naweka jina labda naweka jina music, afu enter. Kwa tayari inakuwa na new folder hapo. Lakini new folder nikiingia hii new folder itakuwa haina kitu chochote. Kwa hiyo sasa unakuta hii new folder yangu inakuwa is empty. Kwa hiyo sasa kuna njia ambazo naweza nikaongeza vitu kwenye hii new folder. Kwa mfano hapa niko kwenye desktop. Kama hii new folder yangu nimeweka music, naweza nikachukua labda nikachukua hapa toka huku folder nyingine labda hii tenzi, nika open hii folder. Niki open hii folder hapa naweza nika left click, niki left click hichi hapa nika move hichi kina move na chenyewe. Hapa naweza nikaweka hiyo hapo mshale nika adjust. Kwa hiyo sasa kwa mfano nikataka labda nichukue hapa nyimbo kadhaa. Hapa na left click, nikisha left click na scroll hapo kwenye mouse. Afu hizi hapa naenda na right click na copy. Kwa nikicopy nikija kwenye music na right click tena afu na paste. Kwa nikipaste utakuta nyimbo zangu ni hizo hapo. Na hapa nikiplay yoyote itaimba hapo. Na kwa mfano hiyo nimeplay toka kwenye folder yangu ya music. Kwa hiyo hapo ni yangu kubwa ilikuwa ni kukuonyesha jinsi gani unaona faili langu inasoma jina hapa juu kwamba ni music. Kwa hiyo faili langu likiwa kama ndio hili hapa la music, ndio faili jipya ambalo nimelitengeneza. Lakini kuliita music haina maana kwamba natakiwa niweke tu muziki. Naweza nikachukua kwa mfano hizi picha. Sasa hizi picha kwa mfano hapa nikataka hizi zote hizi nizihamishe. Nikitaka kuzihamisha hizi hapa kuna njia mbili. Njia ya kwanza naweza nika right click nikaenda kwenye cut. Kwa nikikati hapa nitaenda nita right click tena nita paste. Lakini hapo kama naweza nikawa nimekosea, naenda hapo kwenye undo. Kwa niki undo vitu vyote vinarudi vile vile. Njia ya pili naweza nikaenda labda hapa Nikazichagua hizi picha. Nikishazichagua ninaweka huu mshale kwenye picha. Hasa hapo kwa mfano nimekosea, nimeweka mshale kwenye picha afu nimenyanyua mkono. Maanake kama ukiweka mshale hapa nje ya picha hapa, kile kivuli kinaondoka. Kwa unatakiwa uweke mshale kwenye kivuli hichi, kwenye moja kati ya hizi picha. Unaweka labda hapa. After hapo una left click. Ukizishika hivi unaona inakuja message move to music. Kwa ukiachia hapo vyote vile vinahama vinaenda kwenye music. Kwa mfano unaweza ukatoa hata hizi zote ukaenda move to music, ukatoa na hii, ukatoa na hizi zote, ukaenda move to music, alafu ili file nalo ukalibeba ukalipanga pale. Kwa unakuta desktop yako inakuwa imepungua takataka, inakuwa imepungua takataka nyingi, inakuwa imebakia tu na vitu vichache. Unaweza ukachukua labda na hizi ukaenda tu pale ukaziweka kwenye music, ukajikuta desktop yako sasa imebakia na vitu kama hivyo hapo ambavyo ni vichache. Kwa hivyo ndivyo jinsi ambavyo unaweza uka create file, unaweza ukatengeneza folder na ukaweka mafaili mbalimbali mle ndani ya folder. Lakini pia sasa, kwa mfano hiyo folder yako ukawa unataka kuidelete, kwa mfano hiyo folder ya music unataka kuidelete, unaenda tu hapo unafanyaje? Una delete. Kwa hiyo sasa kwenye video inayofuata nitaelezea jinsi gani unaweza ukarestore deleted file. Kwa hiyo uwe pamoja nami kwenye video inayofuata, subscribe channel hii ili uwe pamoja nami kwenye video inayofuata jinsi gani utarestore. Kwa mfano umedelete kitu umekosea, sio hiyo tu, unaweza kaa hizi zote labda umedelete, jinsi gani unaweza ukazi restore. Kwa hiyo kiufupi ndio hivyo. Muwe na wakati mwema, subscribe channel yangu.